Tunaelekea Majengo hapa Nairobi, ambapo tunakutana na Muhsin Ali anayefanya mawasiliano ya hapa na pale
Mama, nimetoka kule
kuhusiana na kukamatwa kwa mwanawe Ali Muhsin Ali siku ya Jumatatu kwa madai kuwa anahusiana na kundi la Al-Shabaab.
Mpeleke skuli, bora mpeleke skuli kule atampeleka siona ni threat kwao.
Mamake Fatuma Muhsin hakuweza kujizuia na machozi yalimlengalenga akifikiri yanayomkumba mwanawe. Na wazazi hawa wameshangazwa mno na hatua ya maafisa kupambana na ugaidi.
Kwenda kule ndio nikapata yule anayeshughulikia hiyo kesi, aniuliza, kwani mtoto wako anashirikiana na Al-Shabaab?
Hata alfajiri akishuka mimi mpaka nihakikishe nimemuona. Akienda skuli mpaka nimehakikishe nimemuona. Sasa ndio nashindwa mtoto ameusikia wapi kwa Westgate na ni mtoto wako si skuli.
Ndio mpaka sasa hivi sijamuona. Leo ni siku ya tatu.
Tulizuru shule ya mseto ya upili ya Murang'a Road hapa Nairobi alikokuwa akisomea Muhsin, lakini matumaini yetu ya kupata maoni ya walimu yaliambulia patupu.
I'm sorry, I can only refer you to the CD office.
To the CID office.
County Director of Education.
Ripoti ya idara ya ujasusi iliyotolewa wiki jana ilionyesha kuwa wanafunzi wengi wa shule ya upili wanaingizwa katika kundi haramu la Al-Shabaab. Na huku zikiwa siku kadhaa baada ya seneta wa kaunti Nairobi Mike Sonko kudai kuwa alikuwa na taarifa kuhusu shambulizi la Westgate,
But they told me Westgate was earmarked by these terrorists. They wanted to bomb Westgate, they wanted to bomb Village Market.
Kamati ya bunge la seneti kuhusu usalama imemhoji kuhusiana na madai yake.
He has given us very, very useful and leading information that will help us.
Kamati hii ya bunge la seneti yenye maseneta 9 imesema kwamba itafanya mikutano kadhaa kabla ya kutoa mapendekezo yake kuhusiana na uchunguzi wa mkasa Westgate, mkasa ambao umewacha Wakenya wengi na ari ya kutaka kujua ni akina nani waliousababisha. Victor Wetende, Citizen Nipashe, Nairobi.